Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Jamaa, mimi nashukuru Mungu kwamba watu wana upendo. Unaona mvua inanyesha lakini watu wamekuja kushow love. So ilikuwa ni furaha kuenjoy. Niseme tunashukuru kwa Elements au sio bana, na kwa wale wote waliofika au sio bana, so ilikuwa nzuri, tumeenjoy. Yeah.
Haikuwa rahisi kwa Diamond Platnumz kuja hapa, amekuja kusupport. Surprise yake kwako umeipokeaje?
You know Diamond kwanza atakuwa bosi wangu na nini, he is my family man. He is my brother, so ni mtu ambaye ni kama rafiki yangu, you got me? So napenda sana anavyonisupport, napenda sana ambavyo anatia nguvu katika kila kitu changu. So mi kumuona haikunishtua kwa sababu ashanifanyia vitu vikubwa zaidi hata kuja hapa. So
Juzi umepokea tuzo ya kupata subscribers milioni 1 katika YouTube yako.
yeah.
Je, unahisi inachangiwa na wewe kuwa kupeperusha bendera ya WCB?
Yeah, hiyo pia, lakini pia ni kwa sababu nafanya kile kidogo ambacho watu wanakifanya kikubwa. So ni mashabiki au sio bana? Ni watu ambao wanatusupport. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa wale wote ambao wanamsupport Rayvanny. Subscribers milioni sio kitu kidogo. Kwa East Africa inaweza tukawa watatu tu wasanii. So sio kitu kidogo kiukweli, mimi nashukuru sana ya.
Juzi ilikuwa ni birthday ya
Harmonize ametoka katika WCB na tumemwona baada tu ya kutoka ameoa, lakini pia amefungua mradi wake wa mgahawa. Je, tusubirie ndoa lini kutoka kwa Rayvanny na miradi hiyo kama, au je tusubirie mpaka atoke WCB?
No, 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 no. Ndoa, miradi si vitu gani, ni vitu ambavyo vipo na vitaendelea kuwepo, so ikifika right time nitafanya.
Okay, juzi ilikuwa ni birthday ya Diamond, uliandika ujumbe mrefu sana.
Yeah.
Kwa kweli unaweza kutueleza sisi ambao hatufahamu kitu gani ambacho Diamond anacho so special mpaka kinakupelekea kuandika ujumbe mrefu kama ule?
Kiukweli ni mtu wa kusaidia watu na ni kiongozi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, unapokuwa mtu wa kusaidia watu, chochote kinaweza katokea. Lawama, kutukanwa ni vitu ambavyo utakutana navyo tu. Kwa Diamond ni kiongozi, aendelee kuwa kiongozi, yakimpata matatizo asiache kuwasaidia watu wengine, kwa sababu mtaani bado watu wanahitaji sana support yake.